Yapo majina mengi sana ambayo yanatajwa kwamba huenda wachezaji hao wakasajiliwa na kikosi cha Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, na hii ni mara baada ya kile ambacho kinadaiwa kwamba baadhi ya wachezaji wameshindwa kuweza kuwika wakiwa na kikosi hicho, lakini pia wameshindwa kabisa kuweza kuwaonyesha mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo kile ambacho walikuwa wanatarajia kuweza kukiona kutoka kwa wachezaji hao kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku chache zijazo. Ali Mayai Tembele ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kukitumikia kikosi cha Young Africans, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa pia wakishauri mambo kadha wa kadha ya hapa na pale. Sasa kwenye orodha ya majina ya watu wengi ambayo yanatajwa, limetajwa tena jina la Heritier Makambo, miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanahusudu kiwango chake ambacho alikionyesha kwa msimu mmoja tu ambao aliweza kutumikia kikosi hicho cha Jangwani. Huenda pia akarejea kwenye dirisha dogo la usajili. Iko vipi? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Tuko sawa na niko live kabisa kuweza kuhakikisha kwamba na kumegea, mimi sio mchoyo kabisa. Kile ambacho kinakuwa kimepatikana na kinapokuwa kimenifikia basi na hakikisha kwamba kinakufikia na wewe kwa ukaribu zaidi. Yapo majina ya wachezaji wengi sana ambao wanatajwa kuweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, ikiwemo jina la beki Eric Rutanga ambaye anatajwa kuweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia limetajwa jina la Haruna Niyonzima ambaye hiyo imekuwa ni mara nyingi zaidi nafikiri kuliko jina la mchezaji mwingine yeyote, lakini pia kwa sasa linatajwa jina la Heritier Makambo ambaye yeye mwenyewe amesema kwamba anatamani tena sasa kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Young Africans ambayo kwenye dirisha kubwa la usajili iliweza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji ambao wengi ni wa kigeni, takriban wachezaji wasiopungua 10 ambao waliweza kusajiliwa na kikosi hicho wakiwa ni wageni ama ambao waliongeza idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanaitumikia kikosi cha Young Africans. Miongoni mwa wachezaji hao ambao walisajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans ni pamoja na Juma Balinya kutokea Polisi ya pale nchini Uganda, lakini pia ndiye ambaye alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ile kwa msimu wa 2018 2019. Young Africans ilimuona na ikaamua kuweza kumsaini mchezaji huyo, lakini mpaka sasa hajaonyesha kile ambacho alikuwa akikionyesha wakati akiwa na Polisi ya nchini Uganda. Lakini pia Papi Siboma, namzungumzia Patrick Siboma na PS Machine, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutoka kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Lamine Moro ni miongoni mwa wachezaji, lakini pia Sadney Urikhob, Maibin Kalengo, Mustafa Suleiman na wengine kibao ambao waliweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Sasa dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kuweza kufunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 11, na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakaondoka kwenye dirisha dogo la usajili ama Young Africans ikawauza kwenye dirisha dogo la usajili na kuweza kuwachukua wachezaji wengine kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi za wachezaji hao. Wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na swala la wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hicho na kudai kwamba wameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho na kile ambacho walikuwa wakikitarajia kuweza kutoka kwao kuweza kukionyesha wanapokuwa wakicheza uwanjani. Na hiyo naweza kusema kwamba imepelekea kocha Mwinyi Zahera pia kuweza kufungashiwa virago ama kuweza kutimuliwa kwenye kikosi hicho cha Young Africans na kupisha mambo mengine kuweza kuchukua nafasi ama watu wengine pia kuweza kuendelea kukinoa Kikosi hicho kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo kama nilivyokuambia linatarajiwa kuweza kufunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 11, yani siku ya Ijumaa, kwa timu za ligi kuu daraja la kwanza. Ali Mayai Tembele ametoa ushauri kwa Young Africans katika usajili huo ambao unazungumziwa sana kwa wakati huu, na watu wengi pia wanatamani kuweza kuona baadhi ya majina ambayo yameweza kutajwa yakiingia kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Anasema kwamba ni kweli kabisa kwa uhalisia mpaka sasa katika mechi ambazo Yanga imecheza hakuna yule ambaye ana uhakika kama atapata mipira miwili au mitatu na anakaweka mbili au moja. Hili ni eneo ambalo linahitajika kuweza kutulia zaidi. Alisikika akizungumza Ali Mayai Tembele, na akasema kwamba tangu aondoke Tambwe ambaye anajua kazi yake ni kufunga tu, na Heritier Makambo bado halijapata mtu sahihi. Sadney sio mshambuliaji wa ubora wao na wala Balinya, amzungumzia Juma, yule ni mshambuliaji wa nyuma ya mshambuliaji wa mwisho au ashambulie kutokea kushoto kama ilivyokuwa anatumika katika klabu yake ya nyuma. Mayai ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya ufundi anasema pia Yanga inatakiwa kuweza kutafuta winga halisia ambaye kwa staili ya soka lake atakuwa akitengeneza nafasi za mashambulizi mengi zaidi. Amenukuliwa akisema hivi: Yanga haina winga mwenye makali. Hii ni asili ya Yanga kuwa na mawinga wakali tangu enzi za kina Lunyamila Ebil hadi alipotokea Msuva Simon. Baada ya hapo haina mtu wa ubora huo. Atafutwe pia winga wa kulia, pia atafutwe winga wa kushoto. Sioni kama Sibomana ni winga halisi, labda iwe awe anamtumia kulingana na mfumo ili aweze kushambulia akitokea kati, lakini ninavyoona atafutwe mtu kama Singano Ramadhani au Shiza Ramadhani Kichuya. Na akamalizia kwamba sijaona tatizo katika nafasi nyingine za ulinzi, naona waliopo sasa wanatosha kuhimili kasi hiyo ambayo wanaendelea nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo amekiri ama alinukuliwa akikiri wazi kabisa kwamba toka baadhi ya wachezaji walivyoondoka kwenye kikosi hicho cha Jangwani hajapatikana mchezaji wa kuweza kucheza vyema kwenye nafasi hizo, hasa kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la wing. Umesikia jina la Hamisi Tambwe limetajwa hapo, lakini pia umesikia jina la Heritier Makambo miongoni mwa washambuliaji ambao walipata wa mashabiki wengi ambao walikuwa wanakubali kile ambacho alikuwa akikionyesha wakati yupo kwenye mitaa Twiga na Jangwani. Nazungumzia Young Africans, Heritier Makambo, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye mashabiki wengi wamekuwa wakipiga kelele na kusema kwamba ikiwezekana aweze kurejeshwa kwenye dirisha dogo la usajili, aweze kutumikia tena kikosi hicho cha Young Africans. Unafahamu alishatumikia hicho kikosi, na Heritier Makambo anasema kwamba anaendelea vyema kwa sasa na maisha katika klabu yake mpya ya Horoya AC ambayo anaitumikia, lakini huku zimekuwepo tetesi za kuwa Horoya AC iko tayari kuweza kumtoa kwa mkopo mshambuliaji huyo baada ya kushindwa kuweza kujihakikishia namba kwenye kikosi cha kwanza chenye washambuliaji kama Eltesaidi Banse, Okansei Mandela, Boniface Haba na Nabi Suma ambao wapo kwenye kikosi cha Horoya AC. Na taarifa anasema kwamba tangu atue katika timu hiyo Makambo hajawa na mwendelezo mzuri wa kufunga mabao, akiwa amefunga bao moja tu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Pengine ni kutokana na kutokupata nafasi ya kutosha kwenye kikosi hicho cha kwanza, lakini Makambo mwenyewe amesisitiza kwamba kuwa hana tatizo na timu hiyo. Taarifa za kuwa atatolewa kwa mkopo pengine ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa, na anasema kwamba yuko sawa na hana tatizo lolote na timu hiyo ya Horoya AC. Lakini ni ombi ama Ni matamanio ya mashabiki walio wengi wa Young Africans ambao wanatamani kuweza kumwona tena Heritier Makambo akirejea mitaa Twiga na Jangwani akiweza kutumikia kikosi hicho, na kama ambavyo alikuwa mfungaji bora kwa msimu wa 2018 2019. Hakuna mshambuliaji mwingine yeyote ambaye kwenye kikosi cha Young Africans aliweza kufumania nyavu mara nyingi kama Heritier Makambo, huku akiondoka tu baada ya msimu ulivyomalizika. Lakini pia baadhi ya wachezaji ambao Young Africans walikuwa nao kwa msimu uliopita na walionyesha kiwango cha hali ya juu, akiwemo Ibrahim Ajibu Migomba ambaye na yeye aliamua kutimukia zake kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye alichagiza ama alichangia kwa kiasi kikubwa sana mabao mengi ambayo yalifungwa na Young Africans kwa msimu uliopita, nazungumzia 2018 2019. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuondoka kwenye kikosi hicho na walikuwa ni wachezaji muhimu sana kwenye maeneo yao ambayo walikuwa wakiyatumikia. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona dirisha litakapofunguliwa ni kina nani sasa watatinga, lakini hizo ni tetesi ama ni vitu vingi ambavyo vipo sasa hivi nazungumzwa, na sisi basi tunakumegea kuweza kukuweka attention ama kuweza kuweka kamili ili uweze kufahamu ni vitu gani ama ni mambo yapi ambayo yanaendelea kuzungumziwa. Je, ni Heritier Makambo ambaye anatajwa, na vipi kuhusiana na Haruna Niyonzima, lakini pia Eric Rutanga ambao ni majina ambayo yanatajwa sana kwa sasa hivi, huenda wakatua kwenye kikosi cha Jangwani. Tusubiri tuweze kuona yetu macho na masikio, kwa pamoja tutafahamu yote haya kwa ukaribu zaidi zitakufikia. Ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati, basi jiunge na Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Voice Kitaa TV. Asante kwa Fonolatus na wengine wengi ambao wanaendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Assalamu alaikum.